Sekta ya kilimo hapo awali haikuwa na bajeti kubwa, lakini leo bajeti yetu iko kwenye almost trillion ili kuweza kuhudumia Watanzania kwa kutumia mbegu salama na safi, lakini kwa kuwa na pembejeo nzuri kwa maana ya mbolea na vitu vinginevyo, ili tuweze kuzalisha kwa manufaa ya ndani, lakini zaidi pia tuweze kuzalisha kwa maslahi ya kuweza kusafirisha bidhaa za vyakula kwenda nje ya taifa letu. Mtakumbuka kwamba taifa la Tanzania, pamoja na kwamba tuna asilimia kubwa ya watu ambao wanalima, lakini Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameelekeza nguvu katika kuhakikisha bidhaa za wakulima za kilimo au za ufugaji zinaongezewa thamani ili ziweze kuuzwa kwa gharama ya juu, na hasa pale ambapo tunasafirisha bidhaa zetu kwenda nje ya taifa letu. Taifa la Tanzania katika kukua kwake, moja ya indiketa yake kubwa ni pale ambapo tunafikia hatua ya kuanza kusafirisha bidhaa kwa maana ya importation na exportation zinapokuwa katika mnyororo unaowiana, manake taifa linakuwa limekushapiga hatua kubwa sana kimaendeleo.
Na Faraja Bilai ni mratibu wa masuala ya jamii pamoja na utafiti katika taasisi ya Afya Ifakara, lakini pia ni mkuu wa maabara kwenye taasisi ya Ifakara. Tumekuja kwenye viwanja hivi vya Nane Nane mwaka 2025 kwa ajili ya kushiriki pamoja na wenzetu wa halmashauri ya mji Ifakara katika kuhakikisha tunawapatia wakulima njia za afya bora, lakini pia kupata vipimo mbalimbali ambao vitawawezesha wao kufahamu hali zao za afya zikoje. Kwa hiyo ni ushirikiano ambao kimsingi taasisi ya Afya Ifakara tuliona kulingana na kauli mbiu ya mwaka huu ya Nane Nane inasema chagua viongozi bora kwa maendeleo endelevu ya kilimo, mifugo na uvuvi mwaka 2025, basi tukaona ni vizuri kama tukishirikiana na halmashauri ya mji Ifakara katika kuliweka hili sawa. Pia dunia mzima kwa watu ambao wanafanya utafiti, huwa tunafanya tafiti ili kufanya dunia iwe sehemu salama kuishi. Hicho ndio kitu kikubwa. Sasa kwa kufanya kwetu tafiti tunapata taarifa mbalimbali ambazo zinatusaidia kwenye nyanja za mapambano mbalimbali juu ya magonjwa. Kwa mfano, kama tukifahamu aina ya damu ambayo mbwa anapendelea kunyonya, labda inawezekana binadamu, ng'ombe au kuku, hiyo taarifa inatosha kabisa kwa sisi wanasayansi kutufanya tuangalie namna nzuri ya kupambana na mbu kwenye mazingira husika. Kwa hiyo taarifa ni muhimu kwetu ili kuweza kufahamu aina ya kitu ambacho tunapambana nacho ili tuweze kufikia malengo ya kuishi Tanzania salama bila malaria na magonjwa mengine.
Kwa jina ninaitwa Felix Mrisho, ni mkuu wa chuo cha kilimo cha mafunzo ya kilimo Ilonga, maarufu kama Mati Ilonga. Leo tuko hapa Nane Nane na tunakaribisha sana wadau wote wa kilimo waje wajifunze, kwa sababu tuna teknolojia mbalimbali ukiacha za uzalishaji wa mazao, lakini vile vile kuna teknolojia ya usindikaji wa mazao, kwa sababu tunapenda mkulima anapozalisha asiishie kuuza mazao ambayo hajasindika. Tunapenda waweze kusindika ili waweze kupata kipato kizuri kwenye mazao yao wanayozalisha, kwa sababu kilimo ni ajira na kilimo ni biashara kama